Mtazamaji wa Kasumulu TV, na hapa tuko moja kwa moja katika saluni kubwa ambayo imeweza kupokea tunzo ya upambaji bora. Hii ni Barber Shop upande ule wa kiume pamoja na wa kike pia wanakuja kurekebisha, ambayo hii saluni inapatikana katika wilaya ya Kyela, mkoa wa Mbeya, boda Kasumulu. Kwa jina unaweza kauita kwamba inaitwa Ngosha, inaitwa Ngosha Style Cut. Hii baba imekuwa ni too much kabisa. Ngosha Style Cut. Baba ni watu ambao wamejua, wameweza kujifunza na wamefundishika. Na baba hii Ngosha iko good, iko mwakata, iko safi safina. Hii moja kwa moja ni Kasumulu TV, tuko live mbashara hapa. Tuende ndani tuangalie. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ambayo imekuja kwa kasi ya 5G. Hapa ni moja kwa moja ni Kasumulu TV, tuko live hapa mbashara kupitia hapa chaneli yako ya YouTube, Facebook na mitandao mingine mingi. Na hapa moja kwa moja tumefika eneo la tukio ambapo tayari tunamuona bwana harusi yupo hapa na yuko vizuri, amekwisha kupendeza, yuko mwakata. Sasa tutataka tujue kwamba ni nini kimempelekea kwamba mpaka ameweza kuoa, na kabla mpaka anaenda kuoa, na kabla hajaoa alikuwa anapitia issue gani, maproblem gani? Unajua, tupige story kwanza moja mbili tatu ili tujue nini kinajiri. Kaka, naona uko vizuri, umependeza, uko safi. Habari za leo?
Salama, habari ya uzima.
Safi, mambo yanakwendaje?
Namshukuru Mungu mambo yako vizuri.
Naam,
Namshukuru Mungu yako vizuri sana.
yako vizuri.
Ndio.
Watu wanatamani kujua jina lako naitwa nani?
Kwa majina naitwa Andrew Austin Mlungu.
Naam. Yes. Una jambo gani la kuambia watazamaji ambao wanatufuatilia katika ukurasa wa Kasumulu TV ambao leo wako live hapa wanatufuatilia kwamba nini kinajiri na hapa tuko saruni? Una jambo gani la kuambia?
Napenda kuambia hasa kwa kutoa mwaliko kwamba nawakaribisha katika sherehe yangu ya kusherekea ndoa au harusi kuoa katika kanisa la Mchungaji Austin Mlungu lililopo shuleni Rubere karibu na yes.
Naam. Una jambo gani la kuambia kampuni nene, kampuni ambayo inaturushia matangazo haya Kasumulu TV ambao wako mbashara hapa na tupo moja kwa moja, yani kutoka nyumbani toka saa 12 kabla hujaamka tumeshaanza kurusha matukio.
Kasumulu TV natoa pongezi kwa mchango wao wa kushirikiana pamoja na mimi katika jambo au tasnia kubwa ya kurekodi, maanake hii ni sanaa. Sasa napenda kutoa pongezi au shukrani zangu za dhati kwenye hii kampuni kwamba nashukuru kwa kuwa pamoja na mimi, maana yamkini wangekataa isingekuwa hivi kama ilivyo leo.
Safi.
Kwa hiyo ingekuwa ni kama maficho, lakini sasa hivi iko peupe kwa kila mtu. Imenirahisishia kumtangazia kila mtu kwamba nimeshakuwa nao.
Wow.
Yes, kwa nashukuru sana kwa jitihada zao, nashukuru kwa ubunifu wao kwa hiki kitu alichokifanya siku ya leo.
Safi. Basi unaweza ukafunga mkono hivi kwa ishara kwamba umefurahi na kisha unatabasamu, maana hii ni sherehe yako ambayo inatabidi la unajipa mwenyewe, usitegemee jirani kwamba tutakupa furaha bwana. Bwana sasa.
Bwana basi kwa heri.
Mluzi kidogo, piga mluzi kidogo.
Nakutaka natamani uwe karibu ubavuni mwangu, nikuone nikufurahie. Ewe ni mzuri sana machoni pangu, nasikia ya wanoko. Uje, uje wangu wa ndani, wangu wa moyoni, nakupenda sana. Ona ninavyolialia ulivyokuwa mbali nami, ona ninavyohema hema sioni, nageuka huku na kule, nakuta niko mwenyewe. Uje, uje, utibu malazi ya moyo, moyo, moyo. Uje mama, uje. Yeah. Maneno ya wapuzi yapuze. Uje, uje mama, naimba na wimbo, wimbo wa mapenzi. Wako sina jeuri, wako nimefika. Yeah.
Mama, uje, uje unichungulie. Uje, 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 mama, faraja yangu ni wewe. Uje, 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 tibu malazi ya moyo. Namuona Zaka ameshika tama, anawaza penzi wake uko wapi, akuoni. Anasikiliza wimbo wa mapenzi, anasema uje, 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 tibu malazi ya moyo.